Kampuni ya Global Education Link, mawakala wanafunzi wanaosoma nje ya nchi, kupitia mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Abdulmalik Mollel amewatangazia Watanzania hususani wazazi na walezi wanafunzi wanaosoma nje ya nchi kuwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022 yatafanyika mahafali ya tatu katika ukumbi wa kimataifa wa Mlimani City kwa Watanzania waliobahatika kumaliza elimu zao.
Tumeona ni vyema kutangaza tukio muhimu katika utekelezaji wa kazi zetu za Global kwa kawaida, na hili ni tukio la mahafali ya wanafunzi wa Tanzania waliobahatika ama waliobahatika kumaliza elimu zao nje ya nchi. Mahafali haya tunategemea kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tunategemea ndani ya mahafali haya tunategemea kuanza mahafali saa 4 kamili asubuhi. Baadhi ya watu watakaoshiriki katika mahafali haya tayari mgeni rasmi amekwisha confirm ambaye anategemea kushiriki katika mahafali haya, lakini mabalozi mbalimbali ambao Watanzania wanasoma katika nchi zao wameconfirm kuwepo katika mahafali haya. Vyuo vikuu vya nje ambavyo ndivyo vinachukua wanafunzi na kwenda kuwapa elimu na maarifa, maarifa ambayo ni kwa manufaa sasa ya nchi yetu. Vyuo vikuu hivyo vimeconfirm kuwepo katika mahafali haya. Lakini nje ya vyuo vikuu, mahafali haya ili yawe mahafali, stakeholder wawili wakubwa ambao ndio walengwa katika mahafali haya ni mzazi na mwanae, kwa sababu mwanafunzi aliyesoma nje anarudi nyumbani kuja kusherehekea na familia yake. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali wamekwisha confirm kushiriki katika mahafali haya, lakini wazazi pia watakuwepo katika mahafali haya. Lakini ndani ya mahafali haya tunategemea wale wanafunzi wa Kitanzania ambao wanategemea kuondoka kwenda nje ya nchi mwaka huu, by kufikia tarehe 21 mwezi wa 8, wale watakaokuwa hawajaondoka tutawaita, watakuwepo kwenye mahafali ili kushuhudia uzalendo wa wanafunzi ambao ni kaka zao na ni dada zao waliokwenda nje ya nchi na hawakuharibikiwa, na ikafika baada ya elimu yao wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuleta ujuzi katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa kupitia maarifa walionayo. Lakini katika platform ya event hiyo, wanafunzi watakaokwenda nje ya nchi tutawabebesha malengo. Kwanza, kitendo cha wao kuwa nje tu ya kusoma, waitangaze Tanzania yetu, ambao wanahusika sio wale tu waliopitia Global Link, ni Watanzania waliosoma nje ya nchi wakajinyima wazazi wao, njooni tukutane tufurahi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Tanzania waliosoma nje ya nchi wanaruhusiwa kuomba kushiriki katika mahafali haya.
Kwa upande mwingine, Abdulmalik Mollel amezitaja sababu ambazo zinawakuta baadhi ya wanafunzi wanaosoma nje ya nchi kushindwa kushiriki katika mahafali, lakini kwa wanafunzi waliopo chini ya Global Education Link watashiriki.
Tuone mafanikio ya mahafali haya makubwa. Kwanza, haya mahafali ni mahafali ya tatu. Yalianza mwaka 2019, tukafanya mwaka 2020, alafu tunafanya 2022. Kugraduate nje ya nchi kwa ukweli ni commitment kubwa sana. Kuna sababu nyingi hupelekea wanafunzi kuto kugraduate. Moja ni kutokuwa na usimamizi makini na mahiri kutokea huku Tanzania. Mzazi anakuwa haelewi unaingia darasani, haelewi unaingia darasani. Kitendo tu cha kutokuwa na hiyo monitoring, maana yake ni ngumu kugraduate. Hilo la kwanza. La pili, kuna wakati mwingine wanafunzi wanashindwa kwa sababu ya wrong information walizoondoka nazo kutoka hapa nyumbani. Wala hawana makosa kwamba wao hawakugraduate, lakini wale wanaowapeleka nje waliwa mislead juu ya taarifa mbalimbali vinavyohusiana na vyuo hivyo. Hili ni jambo la pili, wanashindwa. La tatu, kuna wanafunzi wanakwenda nje Wakasoma kwenye vyuo ambavyo haviko recognized, lakini kwa sababu wameamua kuchagua kwenye mitandao. Akigundua mwanafunzi huyo chuo chake hakiko recognized akiwa mwaka wa pili ama watatu, anaamua ku withdraw, anaacha. Kwa mwanafunzi huyu ukimwangalia unaweza ukafikiri kaharibikiwa. Hapana, kuna sababu sahihi iliyomsababisha. Lakini sababu nyingine ni basi swala la ada na vitu vingine. Kuna mwanafunzi anaweza kusoma nje, policy ya chuo chake ni kulazimisha lazima awe amelipa ada yote kwa wakati mmoja. Kuna wazazi wanakwama katikati na mwanafunzi anatakiwa kugraduate na amekwisha fika mpaka semester ya mwisho, lakini mzazi wake amekwama kuilipa hiyo ada. Mwanafunzi huyo wanamzuia kufanya mitihani, lakini kwa kupitia Global Education Link lazima mwanafunzi huyo kwanza agraduate, kwa sababu ni lazima umsimamie na umwambie chuo kikuu huyu mwanafunzi agraduate kwanza. Kama una haki zake zingine za kutaka kuzuia, zuia cheti chake mbele ya safari, lakini usizuie muda wake wa kugraduate.
Global Education Link, they are providing a graduation ceremony. It's a proud moment for all the universities over here. In fact, 30 to 40 students from my university, Chandigarh University, are participating in that graduation ceremony. So basically, this is the fruit which they are getting now for all the 3-4 years which they have been studying, working hard. And now is the time when they will contribute to the Tanzanian economy. That is exactly what higher education is all about. Tanzania is very rich in minerals, diamonds, and they have a lot of potential over here. Higher education provides the platform and the skills to utilize those things. And with this graduation ceremony, it's a very proud moment for, in fact, all the universities over here that we are contributing in a good way and the skills of the students are being utilized.
Kwa upande mwingine, Abdulmalik Morel amezitaja sababu ambazo zinawakuta baadhi ya wanafunzi wanaosoma nje ya nchi kushindwa kushiriki katika mahafali, lakini kwa wanafunzi waliopo chini ya Global Education Link watashiriki. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.